So udem alikuwa amebebwa na mtu wa nduthi. Kufikishwa udem ni kama hakuwa na fare enough. So mtu wa nduthi alikuwa amejaa mbaya, alikuwa anataka do zake. So pale hivyo mvuta mvute, si dem akaanza kurusha cause unajua mademu wangu wanaamini hakuna boy mwenye anaweza mpiga. Lakini oh, kumbe leo alikuwa amechokoza mtu mbaya. Nakwambia leo nataka uone hii video, uniambie wewe mwenyewe unafeel aje, nani mwenye makosa, mtu wa nduthi ama dem? Alafu kukatokea huu moro fulani mwenye alijaribu kuescalate vitu zitulie, lakini kidogo alifanywa mbaya. So nataka tuone hii video. Wewe personally, wewe una feel aje? Mtu wa nduthi yeye anajitafutia yake na ako right kuitisha pesa yake. Dem pia ako right cause huyu mtu wa nduthi bado somehow alikuwa anamleta juu like design haifai. Maybe akafeel kidogo huyu mse wa nduthi ako na za ovyo. Nataka tuone hii video. Alafu comment hapo hivyo chini uniambie wewe unaona aje.
Ehera mbere.
Haizi muua. Mbona basi?
Na akiharibu hiyo gari ya mtu itakuwa
Si ni hivyo pia wewe umeenda kugonga mwe mwingine hata hujui ni nini wanaulizana.
You know you cannot fight with a female.
Kukuwa unamjua haimaanishi wewe uende ugonge mwingine. Umeenda tu si nimekurekod hapa.
Umemgonga.
Umemgonga, unaenda tu umemgonga.
Mtoe hapa. Mtoe hapa kwa hii
Kuja, acha vita, enda uchukue duty kama umeandikwa, enda. Acha kuja. Acha kuja.
Hata sijamaliza mwezi kwa kazi yangu. Sijamaliza mwezi kwa kazi yangu. Hey.
Huyu jamaa.
Ehera mbere.